Ya leo ambayo tunakujifunza neno la Mungu kama Sunday School, tunakulipata katika Biblia ambalo Mungu ametupa neema na kibali kuweza kujifunza asubuhi ya leo. Somo ambalo kujifunza linasema laana. Bwana Yesu asifiwe. Somo kama unaandika, tuandike laana, laana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako na uwezo wako Jehova. Umetupa neema watoto wako kusimama asubuhi ya leo Baba. E Mungu, ni kwa neema yako na huruma zako na fadhili zako. Somo hili Baba nalikabidhi mikononi mwako ambalo tunakujifunza juu ya laana. E Mungu, sisi kwa ufahamu wetu na uwezo wetu hatuwezi, lakini kwa neema yako e Baba na uwezo wako tutaenda kufahamu na kuelewa zaidi. E Mungu, atufundishe zaidi kwa viwango vingine vya hali ya juu. Kila mmoja mmoja Baba ukamfunulie Baba, na Roho Mtakatifu Baba katufundishe kwa namna moja namna nyingine Baba. Watoto wako katika asubuhi ya leo Baba utuweze kutufunika na kutuelimisha katika jina la Yesu. Asante e Mungu Baba kwa haya machache, mengi ninaamini kwamba e Mungu utaendelea kutenda, utaendelea kufanya. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, somo letu ambalo tunajifunza asubuhi ya leo nasema ni laana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini neno laana sio neno jipya, neno laana sio neno la msamiati ambalo kwamba ndani ya ufahamu wetu au ndani ya kanisa au ndani ya jamii tunayoishi, neno laana sio kitu kipya na sio neno lina msamiati kwamba utaitafuta kwenye kamusi mbalimbali ukatafute maana ya laana, laana ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tupo darasani na tunaendelea kujifunza, kufahamishana na kuelimishana, itabidi wote tushirikiane, tuwe pamoja katika kitu hiki ambacho Mungu anaenda kutufundisha na kutuelekeza katika asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kufuata msaada kidogo tunaposema laana, laana ni nini? Bwana Yesu asifiwe darasa. Laana ni nini? Wewe unaelewa nini mtu anaposema laana? Karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaposema laana, wewe unaelewa nini au unajua nini juu ya neno laana? Karibuni darasa. Tunaposema laana, laana ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza tunaposema laana, laana ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile. Na hii chanzo chake ni lile anguko la mwanadamu tangu mwanzo. Tutapata maana ya kwanza hiyo, lakini tutapata na maana nyingine ya pili. Maana ya kwanza ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu. Unapopoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile, ina maana hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Laana ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile. Unapopoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu, ina maana hiyo ni laana, umepata laana. Kwa wakati mwingine kuna vitu ambavyo tumepoteza, kuna sifa tumezikosa, tumepigwa laana ni kukubaliwa na Mungu. Na hii ni chanzo chake ni ile anguko la mwanadamu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hiyo ni maana ya kwanza ya laana. Lakini maana nyingine ya pili ambayo tunataka kuiangalia ni apizo aliyoitoa mtu kwa mwenzake au alitoalo Mungu mwenyewe kwa mwanadamu ili wasifikiwe na ubaya, ili wafikiwe na ubaya fulani au Wasifanikiwe na mema. Nitarudia maana ya pili. Laana ni apizo alitoao mtu kwa wenzake au alitoao Mungu mwenyewe kwa mwanadamu ili wafikiwe na ubaya fulani au wasifikiwe na mema waliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia mara ya mwisho. Laana. Laana ni apizo alitoalo mtu kwa mwenzake au alitoalo Mungu mwenyewe kwa mwanadamu ili wafikiwe na ubaya fulani au wasifikiwe na mema waliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo kwenye maana ya pili hii ndio mimi nitaenda kujikita hasa katika asubuhi ya leo. Kuna maneno ambayo tunaenda kuangalia. Apizo unalolitoa wewe mwanadamu kwa mtu yeyote, kwa mwenzako, umesababisha laana juu ya mtu huyu, juu ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Alitoao Mungu mwenyewe kwa mwanadamu, Mungu anapotoa apizo lolote juu ya mtu na mwanadamu, ina maana utaenda kupatwa na mabaya. Mungu ataenda kuzuia yale mema ambayo ungeyapata. Ina maana unapokosa mema, ina maana ni laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na laana, watu, vitu vinavyoweza kupatwa na laana, moja, kuna nchi, lakini kuna mwanadamu, kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inaweza kupigwa laana, lakini mwanadamu anaweza kupigwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu kama na madamu au una mamlaka, una nguvu ya kutoa laana juu ya mwenzio au juu ya wenzako. Yale maneno ambayo unaweza kuyatamka mabaya juu ya watu fulani, juu ya mtu fulani, yanaweza yakampata akamsababisha mtu huyu ile laana uliyotamkia ikaweza kumpata mwanadamu au mtu yule. Na laana ina watu, vitu au laana ambapo inaweza ikatokea au laana ambayo inaweza kumpata, kuna ardhi au kuna nchi. Nchi kama nchi inaweza kupigwa laana, lakini mwanadamu kama mwanadamu au kiumbe chochote kilicho hai kinaweza kikapigwa tena laana. Na laana inaweza ikatoka kwa mtu au kwa Mungu mwenyewe. Na laana inapokuwa imetokea, laana haitoi mambo mazuri, laana inatoa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoweza kutamka maneno mabaya juu ya mtu, hiyo tunasema ni laana. Na ndio maana laana, maana ya kwanza laana tunasema kwamba ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu au kwa jambo lolote. Kwa unapokuwa umekosa sifa mbele za Mungu, unapokuwa umekosa kukubaliwa na Mungu, ina maana yale mazuri ambayo tunatamani kuyapata, unapokosa kibali mbele za Mungu, unapokosa sifa mbele za Mungu, ina maana hii umepigwa ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine vitu vinavyoweza kupatwa na laana, nimewaambia kuna ardhi au kuna nchi, lakini kitu kingine ambacho kinapatwa na laana ni mwanadamu au ni viumbe vilivyo hai. Anaweza kusema kama viumbe vilivyo hai na visivyo hai vinaweza vikapigwa laana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu au kitu ambacho kina au kiumbe chochote au mtu ambaye anaweza kutoa laana au kiumbe chochote ambacho kutoa laana, mtu wa kwanza ni Mungu. Mungu anaweza kutoa laana juu ya ardhi
Au juu ya nchi, lakini au juu ya mwanadamu. Lakini tena mwanadamu kama mwanadamu ana uwezo wa kutoa laana juu ya watu, juu ya wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tunaweza kuwa tumeishi tu kwenye maisha tulionayo haya, kuna mtu alisha kukutamkia laana. Inawezekana mimi ninaishi nimeshatamkiwa laana na mtu, lakini laana ambayo mtu anaweza kumtamkia mwenzake inaweza ikampata endapo yule aliyemtamkia hajawa vizuri na Mungu. Na ndio maana ya kwanza imesema laana ni kupoteza sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile. Unapokuwa umekubaliwa na Mungu, una sifa mbele za Mungu, mwanadamu akitamka laana juu yangu haitaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Utakapoweza kutamka laana juu ya kanisa, kanisa kama tuna kibali mbele za Mungu, tumekubaliwa na Mungu, hatuwezi tukapatwa na laana hiyo ya mwanadamu kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitamka laana juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, kama umesimama vizuri, umekubaliwa na Mungu, ile laana haiwezi kukupata. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini endapo hujasimama vizuri mbele za Mungu, hujakubaliwa na Mungu, mwanadamu akitamka laana juu yako lazima ikupate katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza unaishi maisha ulionayo ni maisha ambayo uko chini ya laana. Yale mema ambayo Mungu amekusudia uyapate, mwanadamu kama mwanadamu ameyazuia kwa sababu hujasimama vizuri, hujakubaliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yale mema au ile mipango uliyokusudia kuipata, ile mipango uliyokusudia kuifanya haitaweza kufanikiwa kwa sababu upo chini ya laana. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kanisa hatujasimama vizuri, kuna malengo yetu, malengo tulionayo au mema ambayo tumekusudia kuyapata, hatutaweza kuyapata kwa sababu kuna mwanadamu, kuna mtu amenena laana juu yetu. Lakini tukisimama vizuri, tukiwa na sifa mbele za Mungu, Mungu akitukubali, lazima ile laana haitaweza kutupata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Aliye Paulo naomba nisaidie kusoma Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 17.
Kuwa yake siku zote za maisha yako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona laana, nimewambia kwamba laana inaweza ikapatwa hadi nchi. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unaona namna Mungu anavyolaani ardhi. Kwa hiyo wanadamu unaweza ukawa chanzo cha laana ya vitu fulani ambavyo havikuwa na hatia. Hii ardhi iliyolaaniwa, hatukilima mazao ya aina yoyote, hatutaweza kupata kitu kwenye ardhi ile.
kwa sababu ardhi imelaaniwa. Nimewaambia laana, vitu vinavyoweza kupata na laana, moja kuna nchi au ardhi, lakini tena mwanadamu. Na laana hii ambayo imetokea juu ya ardhi au juu ya mwanadamu imetamkwa na Mungu mwenyewe. Na nimewaambia laana anayeweza kutoa laana kuna Mungu, lakini kuna mwanadamu. Tunaona laana hii ambayo imeanza juu ya mwanadamu na imetoka kwa Mungu, ardhi imelaaniwa. Lakini laana nyingine iliyotolewa ni ya kuzaa kwa uchungu. Amesema kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sasa hivi mwanamke anapojifungua lazima ajifungue kwa uchungu. Hii ni laana, na chanzo chake kimetoka kwa mwanamke, kimeenda kwa mwanaume. Tunajifunza nini hapa? Mwanaume kama mwanaume, mwanaume kama mwanamke, ndani ya ndoa lazima tuwe na ufahamu mkubwa zaidi. Kwa kuna laana ambazo zimepata familia, chanzo ni mwanamke au chanzo ni mwanaume. Kuna vita ambayo inakushambulia wewe, kuna changamoto unakutana nazo wewe kwa sababu uko chini ya laana. Kuna vitu huwezi kuvipata, umeshalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaona namna ardhi ambavyo imelaaniwa, lakini chanzo ni mali ya matunda ambayo Adamu amekula, ambayo Mungu alimkataza. Kwa hiyo makosa unayoyatenda au makosa ninayoyatenda au uovu niliofanya au uovu ninaoendelea kufanya umenisababishia laana mimi. Wewe uovu ulioutenda au unaendelea kuutenda umekufanya uwe chini ya laana. Kuna vitu huwezi kuvipata tena. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ardhi hii imelaaniwa kwa sababu Adamu amekula matunda ambayo Mungu alikataza. Ameanza kula kwa uchungu kwa sababu amelaaniwa. Mwanamke anazaa kwa uchungu, laana imetoka pale. Hii ni laana ambayo imetamkwa na Mungu mwenyewe. Twende mbele kidogo, nifungulie kitabu cha Mwanzo 4 na mstari wa 12.
Kitabu cha
4:12.
Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Unajua ni nani huyu? Ni Kaini. Ardhi hii Mungu ametoa laana juu ya Kaini. Kwa nini haya maneno yamemhusu Kaini? Ilikuwaje? Usaidizane darasa, kwa sababu tunajifunza wote pamoja. Kwa nini maneno haya yametamkiwa juu ya Kaini? Darasa karibuni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ilikuwa ni kisa, kilikuwa ni utoaji wa sadaka. Sadaka ya mwenzake ilikubaliwa, kwake haikukubalika. Kwa hiyo akaghadhibika, akachukia, akaazimu kumuua ndugu yake Habili. Kwa hiyo ndipo Mungu alipoweza kutamka maneno hayo.
Jamani, tumchape makofi mwenzetu. Mwingine tena kuna makuongezea hapo. Kwa nini maneno haya yametamkiwa juu ya Kaini? Mtu wa mwisho.
Katibu, nasemaje hapo? Unachekecha. Unaongeza ongeza. Unasemaje karibu kwenye pointi hii? Kwa nini maneno haya yamesimama juu ya Kaini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri siko tofauti na aliyesema. Mungu alitamka laana kwa Kaini kutokana na dhambi ambayo aliitenda. Kwa hiyo ikapelekea Mungu kutamkia laana hiyo kwamba atakuwa ni mtu ambaye hana kikao duniani, maanake hatakuwa na makazi. Nafikiri nimejikita hapo kwenye laana kutokana na dhambi ambayo aliitenda.
Amen. Tuongeze makofi wote waliochangia. Bwana Yesu asifiwe. Umeona namna ambavyo dhambi ni chanzo cha laana kwenye maisha yako. Uovu unaofanya mimi unanifanya nikose hata matunda juu ya ardhi, nikose amani juu ya nchi hii. Kwa hiyo maana mimi nitakuwa nikitoa kuhangaika tu, na ndio maana tunaweza kuwa tunaishi maisha ambayo sio hayana matunda mazuri kwa sababu ya maovu tunayotenda, kwa sababu ya maovu uliyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi juu ya laana. Kwa ina maana hata kile unachokifanya hakiwezi kukubaliwa, kile unachokifanya hakiwezi kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na mtu ambaye anashtakiwa kwamba huyu ni mwizi. Mwizi sehemu yote alipo anakata shituka shituka, ukifanya hivi. Sasa anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ametenda uovu, mtu ambaye amemkosea Mungu, ina maana laana iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana kama laana, chanzo chake ni maovu. Lakini tutaenda kuangalia laana mbili zinazonenwa na mwanadamu au na mwanadamu. Laana ya kwanza ya mwanadamu ambayo inaweza kunenwa na mwanadamu, utambue kwamba nimekuambia kwamba laana inaweza kanenwa na mtu au na Mungu mwenyewe juu ya kitu chochote au juu ya namna ya vitu vilivyo hai au na vitu visivyokuwa hai. Kwa hiyo tutaenda kuangalia laana ambazo mwanadamu anaweza kuzitoa. Tunakujifunza laana mbili tena hizi. Laana ya kwanza ni watu wa Mungu wenye haki. Watu wa Mungu wenye haki wanayo nguvu ya kutamka laana juu ya mtu au juu ya viumbe vyovyote ambavyo viko hai na visivyo hai. Tuko pamoja? Watu wa Mungu au watu wenye haki wanayo nguvu ya kutamka laana juu ya vitu vilivyo hai au vitu visivyokuwa hai. Na ndiyo maana mtu wa Mungu mwenye haki, mtu wa Mungu mwenye haki anayo mamlaka ya kutoa laana juu ya kitu kilicho hai au kisicho hai. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Waraka wa Petro, katibu kama umefika nisaidie kusoma kulingana na muda wetu tulionao na tukimbia sio rafiki.
Petro wa kwanza sura ya
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 9.
kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Neno la Mungu linasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaambiwa maneno haya ni watu wenye haki mbele za Mungu. Kwa mtu mwenye haki mbele za Mungu anayo mamlaka ya kutoa laana juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko pamoja.
Amen.
Mwenye haki, mwanadamu mwenye haki ambaye amekubaliwa na Mungu anayo mamlaka ya kutoa laana juu yako wewe. Kwa maneno mengine kwenye Biblia anasema lile mlilolifunga duniani na mbinguni mmefanyaje?
Tafungwa pia.
Limefanyaje?
Imefungwa.
Wanaolifunga duniani wakina nani?
Wenye haki wa Mungu.
Si watu wa Mungu wenye haki. Kwa ina maana wako sio mtu wa haki, huwezi kutoa laana juu ya mtu. Na ndio maana tusilipe baya kwa baya. Tuseme watu wa kulaumu kwa kulaumu. Sisi hatujaitoka mambo kama hayo, tumeitoka mambo ya baraka ya kubariki, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu mwenye haki anayo mamlaka ya kutoa laana juu ya mtu au ya kiumbe chochote ambacho kisicho hai.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakimbia jamani, Mungu ni mwema. Kama tutakapokuwa tumeishia ndio hapo Mungu atakuwa ameendelea kutenda vizuri. Lakini laana nyingine ya pili ni kwa watu waovu. Watu waovu wanayo mamlaka tena ya kutoa laana juu ya mtu. Mwanzo tumesema watu wenye haki, lakini maana sehemu ya pili ni watu waovu. Watu waovu tena wanayo mamlaka ya kutoa laana juu ya mtu. Hesabu 23:23. Naomba nisomee hapo. Hesabu 23:23.
Kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Hao tunapozungumzia waovu, tunamzungumza mtu wa kwanza ni mchawi. Sawa jamani? Mchawi anayo mamlaka ya kutoa laana juu ya mtu. Na laana hii ya mtu mwovu ambaye hata kumzungumzia ni mchawi, yanampata haya endapo wewe unayozungumziwa hujasimama vizuri na Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Laana ya mwovu, laana ya mchawi, laana ya mtu mbaya akitamka laana ikikupata wewe ni kwa sababu hujasimama vizuri na Mungu. Ukiwa umesimama vizuri na Mungu, laana ya mtu mbaya haitaweza kukupata wewe. Ndiyo maana ya kwanza ya laana tumesema ni kukosa sifa ya kukubaliwa na Mungu kwa jambo lolote lile. Ina maana kama huna sifa, hujakubaliwa na Mungu, huyu shetani, huyu mwovu akitoa laana juu yako lazima itakupata tu. Na ndiyo maana tuko wote pamoja hapa kanisani, na ndiyo maana wote tunamtafuta Mungu, lakini kuna vitu tumeshindwa kufanikiwa, lakini kuna vitu tumekosa kuvipata kwa sababu Mungu ameshatulaani, wachawi wameshatulaani. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha laana, vyanzo vya laana. Chanzo cha kwanza ni kwa Mungu. Tunapopata vyanzo vya laana, mwanzo kitu cha Sehemu ya kwanza ni kwa Mungu mwenyewe. Mungu ametamka laana juu ya Kaini, Mungu ametamka juu ya mwanaume, Mungu ametamka juu ya mwanamke. Mwanamke atakaa uchungu na mwanaume atakaa jasho, na ardhi imelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha pili ni mwanadamu. Mwanadamu anayo mamlaka ya kutoa laana. Chanzo cha tatu ni shetani, na shetani anayo mamlaka ya kutoa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndo tumefika mwisho wa somo letu. Mungu akubariki wewe uliyefanikiwa kupata hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi muda tulionao ni muda wa kuuliza maswali tulionayo, tufundishane wote kwa pamoja, au tuende kwenye mjadala juu ya somo hili ambayo tumejifunza asubuhi ya leo. Kwa chochote tulicho nacho, naomba uchangie, naomba uongezee, naomba uulize, na Mungu akubariki. Karibuni kwa maswali au karibuni kwa mjadala ambao uko mezani kwetu, na Mungu awabariki. Karibuni sana. Kuna mkono hapa, tusaidizane maiki. Elias, tusaidie maiki kwa kijana hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nitamani niulize swali. Nitamani niulize kwamba ulipokuwa na mwalimu alikuwa anazungumza juu ya habari ya laana, amezungumza kwamba kuna laana za watu wa Mungu wenye haki wanaweza wakatoa laana. Sasa nitamani niulize kwamba Mungu anafurahishwa na watu wa Mungu ambao ni wenye haki, ndio wanamjua Mungu, wao kutamka laana?
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mwana darasa ameuliza swali, aliyesikia swali naomba tusaidie majibu. Wote tuko pamoja, tusaidizane majibu. Darasa, kuna swali hapo au alisikia? Mwambie mpatie tena, rudie mara ya mwisho. Inawezekana watu hawajamuelewa au hawajamsikia vizuri. Rudia tena, kijana wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeuliza hivi kutokana na somo tuliokuwa tunajifunza mahali hapa, kuna watumishi wa Mungu wenye haki wanaweza wakatoa laana. Sasa nitamani kujua kwamba Mungu huwaga anafurahishwa na watumishi wa Mungu hao ambao wanamjua Mungu tena wenye haki kutoa laana.
Tafadhali tupate majibu ndani ya darasa. Tupate majibu ndani ya darasa. Changamoto hizo. Katibu unasema, mbona tabasamu? Toa neno basi mtumishi wa Mungu, tusaidie majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa swali, mimi naweza kusema inategemea. Kwanza, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. Kulikuwa na swali la Petro, anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea, anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa hiyo msingi wa neno la Mungu unatueleza kwanza kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo swala la kutoa laana kwa mtu mwenye haki wa Mungu kwa mkosaji sio jambo ambalo Mungu amelipa kipaumbele sana, kwa sababu Mungu ameweka kwanza nafasi ya kutengeneza, kuweka msamaha. Kwa hiyo laana sio kipaumbele ambacho Mungu amekiweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana nasema inategemea na muktadha wa makosa au wa sababu za kutoa laana zikoje kwa huyo mtu.
Amina.
Kwa hiyo kwa msingi huu ni kwamba si kwamba kila inapotokea jambo liko tofauti kwamba kwa sababu Mungu amempa nafasi mtumishi wake kutoa laana kwamba afanye hivyo. Biblia inaeleza kusamehe kwanza, kutengeneza kwanza.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ehe, nataka niweke msingi huo kwenye swali lako.
Amina. Ehe, makofi tafadhali. Ehe, mwingine. Ehe, kuna swali hapa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimejaribu kutokana na swali jinsi lilivyo. Ili mtu asamehewe au asisamehewe inategemeana na mtumishi wa Mungu. Inawezekana namuelekeza, alafu wakati huo huo akaja kufanya makusudi kabisa mengi ya kutosha, lakini wakati huo huo inawezekana wewe uliyekosea usipewe laana pamoja, endapo utajirekebisha au kunyenyekea kwa yule mtu ambaye anakuelekeza kwa mara kwa mara. Amen.
Amina. Ehe, mwingine tena kama kuna kuongezea hapo. Tusomee Petro ile ya kwanza. Petro ya kwanza 3 mstari wa 9. Pendo, kuna maneno ya namba 3 yatakazia pointi hiyo.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Kinyume cha laana ni nini? Tupate jibu.
Kinyume cha laana ni baraka.
Maneno amekwambia kwamba tusifanyeje pale? Kuna baraka amesema pale, kwenye baraka amesemaje pale?
Biblia inasema kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Inaanza kusema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Ndio. Ametoa tahadhari. Ndio maana kwamba watu wenye haki wanapotoa laana, ina maana wewe umeenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yaani unapoona mtu mwenye haki mbele za Mungu, mwenye sifa mbele za Mungu, hadi anatoa laana, ina maana yule anayemtamkia laana ameenda kinyume. Yaani imekuwa ni tu maji. Kwa sababu tumeitiwa kwa ajili ya baraka, kutoa kubariki. Lakini maana chanzo cha laana ni uovu. Ai, maiki imekaa vizuri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha laana 99.9% ni makosa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa na Adamu ardhi imelaaniwa kwa sababu alifanyaje? Walifanyaje? Walitenda dhambi. Kwa kuna maovu kuyatenda. Mtumishi wa Mungu, mtu mwenye haki mbele za Mungu, ni sauti yangu, ni maiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Laana hii akiitamka itakupata tu. Mungu ana haki. Kwa nini Mungu alilaani ardhi? Kwa nini Mungu alilaani wanaume tuna kwa jasho? Kwa nini Mungu ametamka mwanamke atazaa kwa uchungu? Mungu sana anapenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana jamani darasa? Tuko pamoja darasa?
Amen.
Ehe, mwenye swali mwingine? Kuna swali? Kuna swali jamani hapo?
Samahani, nilitamani niongezee nijue kidogo hapo kwamba sasa maovu yapi ambayo yanaweza yakamsababisha huyu mtu wa Mungu sasa atoe hizo laana, kwa sababu inaonekana kama kuna kipengele ambacho kinampa ruhusa wa kutoa hizo laana huyu mwenye haki.
Power off.
Jamani tuna swali yaongezeka hapo. Darasa tuko pamoja jamani, tunamsikia? Tunamsikia? Au sauti yako ya kusikia? Mpatie tena mara ya mwisho aongezee, anaweza kuna watu hawajasikia vizuri. Ongeza sauti kidogo mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitamani kujua tu hapo kwa sababu inaonekana mwenye haki wa Mungu anaweza akatoa laana. Nilitamani kujua vitu gani au makosa yake Leo mtu wa Mungu anaweza akatamka laana juu ya mtu.
Darasa tumesikia, tupate majibu juu ya darasa. Mimi mwanafunzi, sio mwalimu. Hapa nani mwanafunzi? Hata hapa ni wanafunzi wote. Peleka maiki pale. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitajaribu kwa nilivyoelewa swali. Mtumishi wa Mungu anaweza akatoa laana kwa mfano kwa mtu ambaye anamdhihaki Mungu au amemdhihaki mtumishi wake. Hivi nielewa, yaani kama mtu amemdhihaki mchungaji au amemtusi au kuna namna amemsemea vibaya, mtumishi wa Mungu akitoa laana juu yake huyo mtu atapata laana.
Haleluya. Mwingine jamani, mambo yanayoweza kusababisha mtu mwenye haki, mtu mwenye sifa mbele za Mungu, mtu ambaye amekubaliwa na Mungu, vitu ambavyo vinaweza kusababisha akatamka laana juu ya mtu huyo ni vitu gani au ni makosa gani? Karibu KK. Peleka maiki kwa KK pale. Peleka maiki. Kumbe ipo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba urudie swali.
Vitu, makosa ambayo anaweza kayafanya mtu yoyote akatamkiwa laana na mtu mwenye haki ambaye ni mtu wa Mungu ambaye amekubaliwa, ni makosa gani? Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naamini kuna vitu ambavyo, kuna makosa ambayo unaweza ukayatenda hata kama mtumishi wa Mungu hajatamka laana ikakupata. Yaani hata kama hajatamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu unaweza ukavifanya laana ikakupata. Kwa mfano kuna ile kumsema mtumishi wa Mungu, unamsema kwa ubaya, ile pia laana inaweza kukamata hata kama hajatamka, hata kama hakuwepo, kwa sababu tayari ni kama unamdhihaki mtumishi wa Mungu na Mungu naye anakuona. Ndio kama yale ambayo yalimtokea wale watu ambao walianza kumsema Musa, wala Musa hakuwepo, wala Musa hakutamka kwamba ule ukoma wapate. Kwa hiyo unaweza kuona ukamsema mtumishi wa Mungu kwa ubaya, laana, yale makosa yakawa ni sababu ya laana kukupata hata kama mtumishi wa Mungu hajasema kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niishie hapo.
Amina. Lakini wakati tunazungumza haya maneno kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kwamba ni vibaya kufanyaje? Kwa kusema
Vibaya wa Mungu.
watumishi wa nini? Watu wa haki, si sawa? Kwa hiyo endapo unamzungumza vibaya mtumishi wa Mungu, neno la Mungu limeshatukataza kwanza. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja darasa? Yaani kumzungumza mtumishi wa Mungu au kumzungumzia mtu wa haki, mtu aliyekubaliwa, mtu mwenye kibali mbele za Mungu ni makosa. Endelea na swali, tuendelee tena. Nadhani imekaa vizuri.
Nitaka niongezee hapa kitabu cha Wafalme wa Pili sura hii ya pili mstari wa 23
Ndio.
na 24. Inasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kitu mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Na nimetoa huu mfano wa sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtumishi wa Mungu akatoa laana. Hapo walikuwa wanamfanyia dhihaka vijana hao, wanamtania, na ukiangalia sio tu kumtania yeye, lakini pia ni kumkosea Mungu heshima walikuwa wanaifanya. Sasa wanamwambia paa wewe mwenye upaa, yaani kule kudhihaki. Sasa unaona alichotamka, akawalaani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ziko sababu nyingi, lakini kama nilivyosema, alitangulia kusema pale, unapomkufuru Mungu, unaponena maneno ya kumdhihaki mtumishi wa Mungu mwenye haki, anaweza akatamka laana na ikakupata. Ila sana sana pia wakati mwingine inaweza isitokee. Pia Mungu pia huwa na sababu. Kuna jambo ambalo linatendeka ili kuwafundisha watu.
Kwa hiyo pale Mungu anapoachilia, sababu anayeruhusu laana kwa mtu mwenye haki ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu mwenyewe kwa makusudi yake anataka kuwafundisha watu, anaweza akawafundisha kama ambavyo ilitokea kwa hawa vijana, wakatokea ndugu wakawararua wale vijana 40. Kwa hiyo unaweza kuwa ni moja sababu hizo ambazo zinaweza kupelekea mtumishi wa Mungu akatoa laana kwa zikawapata watu.
Amina. Ongeza makofi tafadhali kwa mtumishi wa Mungu. Ehe, mwenye swali mwingine karibu. Mwenye swali, mwenye kuongezea. Naomba niulize. Unadhani unaweza ukawa na laana ukaishi chini ya laana? Karibu darasa. Au inawezekana kuna mema uliyatarajia kuyapata au unataka kuyapata na uyapati, utakuwa uko chini ya laana au uko juu ya laana? Karibu darasa. Kuna vitu unavipambania uvipate lakini hauvipati, chanzo ni laana. Kwa sababu tumejifunza maana ya laana. Tumesema kwamba laana ni apizo alitoalo mtu kwa mwenzake au alitoalo Mungu mwenyewe kwa mwanadamu ili wasifikiwe na ubaya fulani au wasifanikiwe na mema. Je, unapokosa yale mema, chanzo ni laana? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yale ninayoyataka kuyapata mimi au yale unayotaka kuyapata wewe mazuri hujayapata, chanzo ni laana. Anza, peleka maiki pale, peleka maiki, utamalizia, utaongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mimi naweza nikajibu majibu mawili hapo.
Ndio.
Cha kwanza naweza isiwe laana, kwa sababu kuna muda mwingine Mungu anamfundisha mtu nini? Uvumilivu. Unavyoomba kitu labda kimechelewa, hakijapatikana kwa wakati, kuna muda Mungu anaweza kufundisha kwamba fanyeje, uwe na uwezo wa kuvumilia jambo. Alafu muda mwingine naweza nikasema labda kwamba ni laana, kwa sababu maana yake ni laana inakuja vipi? Labda kuna vitu vimepuuzia ambavyo vinakuhusu Mungu, alafu wewe ukaviacha. Kwa mfano unapoomba unaweza kushauri unazidi kuomba tu, lakini unaona majibu hamna. Kumbe kuna vitu vingine unaishi katika laana, kwa sababu maana yake umepuuzia maneno ya Mungu. Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anapiga masaa 12 anayatandika masaa 24 anafunga. Hey, tusaidie KK pale, peleka maiki pale. Peleka KK pale. Ah! Patamu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwamba yale mema ambayo nataka mimi niyapate sijayapata kwamba ni laana, no. Kuna sababu nyingi. Sehemu nyingine maandiko yanasema Mungu hawahi wala hachelewi. Sawa, naweza nikaomba lakini bado wakati wa Mungu anaotaka yeye bado haujafika, kwa sababu Mungu yeye huwa anaangalia mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuomba mambo mema, lakini Mungu asikupe wakati huo, kwa sababu anatujua sisi. Anaweza kujua kabisa sasa hivi huyu mtumishi wa Mungu anaomba kitu fulani, anaomba labda gari au anaomba mtaji wa milioni 20, lakini anaangalia huyu hapa nikimpa mtaji wa milioni 20 unaweza kumuua mapema. Kwa hiyo Mungu anatujua vizuri sana. Anaweza kwanza akakupeleka darasani kwanza, anakupitisha kwanza darasani ili hata tukapozipata hayo mema uendelee kumtukuza, uendelee kumwona kwamba ndio yeye. Tunaona hata yule Hana alitaka mtoto lakini hakumpata kwa wakati aliokuwa anautaka yeye. Si kwamba alikuwa kwenye laana, no.
Ni mapenzi ya Mungu. Mungu anatujua kila mmoja wetu. Kwa hiyo Mungu anapotoa anatutazama kwamba huyu ana uwezo. Wakati mwingine Mungu anaweza asiwahi kwa sababu anajua kabisa nikikupa wewe hautofika mbali. Acha kwanza nikupeleke darasani utoke umeiva, ili hata kama utakapopata hayo mema iwe ni sababu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Uje na material uwe umevuna una nondo za kutosha yani, eh? Kwa hiyo ukikutana na mtihani fulani na koma nao yani. Hapo vipi? Tuendelee. Tumetoka pamoja. Chanzo cha mabaya kutoka kupata mazuri, chanzo ni laana. Tupate mwingine. Kuna mkono. Peleka pale. Au unapopata na mabaya, unapokosa yale mazuri, chanzo ni laana. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Yaani hapo mimi naona zipo sababu nyingi mbalimbali.
Tupe sababu kama mbili tu mama, zinatosha kwa jina la Yesu.
Ya kwanza, Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba atakuwa baba wa mataifa na uzao wake, yaani watoto wake watakuwa ni wengi kama mchanga wa baharini. Akamwambia hesabu nyota, lakini Ibrahimu huo uzao wake hakuuona. Naona alipomzaa Isaka, hapo siwezi kuongea maana sijui kiliendelea, lakini sasa ukiangalia uzao wa Ibrahimu saizi, yani ni sawa na mchanga wa baharini, sawa na nyota kama Mungu alivyoahidi.
Toa tu kwa ufupi, hamna shida.
Alafu tukienda kidogo, ukiangalia kwamba katika Biblia kuna sehemu Biblia inasema kwamba baba huwapatiliza wana maovu ya baba zao, huwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hata cha nne. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuahidi ahadi leo asitimize kwako, akawapa vizazi vyako. Umeona? Lakini yako mengine yanayosababishwa na laana. Maana tukiangalia Adamu na Hawa walipokosea, Mungu aliwalaani. Hiyo laana iko juu yetu hata leo, hata tunapo ndio Yesu Kristo alikuja atuondoe katika laana hiyo, lakini lazima tutubie. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili kuondoka katika ile laana, kuondoka chini ya laana ile. Kwa hiyo mimi naona hapo kuna sababu nyingi mbalimbali.
Kwa sababu nyingi. Asante mama. Piga makofi kwa ajili ya mama. Mama, Mungu akubariki sana. Tupate mwingine. Hakuna pale mkono. Jamani, vumilia, kandamiza, pambana. Yaani ambayo haijakaa vizuri. Siji ni laana, chanzo ni nini? Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada.
Samahani mwalimu, naomba nichangie kidogo kwenye swali lililopita, alafu nitajibu hilo.
Hamna shida, kwa ufupi, lakini naomba nisaidie kwa ufupi. Amina.
Nataka niongezee kidogo, kuna kitu kaka Goriba alizungumzia pale, alisema kwamba si lazima sometimes kutamkiwa laana ndio ikupate. Kuna laana nyingine huwa zinatokea automatically kutokea na kuto kusikia kwa mtu. Amina.
Amina.
Kwa mfano tukiangalia Kumbukumbu la Torati ile sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15 inasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafahamu wote tunaujua mstari, right? Zile laana ziliandikwa pale chini tunazijua. Na hapa Mungu amesema usipotaka kusikia agizo la Mungu akuagizalo leo na kutenda maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo laana zitatokea.
Amen.
Kwa hiyo si lazima utamkiwe laana ndipo ikupate, hapana. Lakini ni vile wewe unapokwenda, unaendaje mbele za Mungu? Unaishije na Mungu? Je, unatii kile Mungu anachokuambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes kuto kusikia kile Mungu anachozungumza na wewe kinaweza kusababisha laana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niishie hapo kwa hilo. Na pamoja kwa hili la pili, kama mama alivyosema kwamba sababu ni nyingi, ya inaweza nikasema kwamba wakati mwingine kuna vifungo mbalimbali vinaweza kusababisha sisi tusiendelee mbele. Na tukishakuwa watu, tukishapata neema ya kukombolewa, lazima tubidi kwanza na vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tubidi na vifungo. Vifungo vingine vinatokana labda na ukoo, kutoka kwenye ukoo, labda mtu fulani alifuatwa hivi hivi hivi. Kwa hiyo lazima tubidi kwanza na vifungo ili tuweze kuendelea.
Sometimes wenyewe kupanda mfuko mbalimbali. Sio lazima mtu awe mkubwa wa ndugu yako au hata rafiki tu wa karibu, kwa sababu hataki maendeleo yako, anaweza kukufungia baraka zako. Lakini pia wakati mwingine naweza nikasema kwamba kufanikiwa kwanza lazima uishi kama mtu mwenye baraka, anayetambua baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano tukimwangalia Ibrahim, ni kwa nini Ibrahim alifanikiwa? Au unasema kwamba ni kwa nini Ibrahim aliweza kupata yale ambayo Mungu amemwahidi? Ni kwa sababu gani? Alitambua kwamba yeye ni mwenye baraka, lakini pia alitembea sawa sawa na mtu mwenye baraka. Ndio maana siku zote Ibrahim alitafuta kumlingana Mungu kwa sababu alijua yeye amebeba ni baraka.
Ni baraka.
Ndio.
Amina.
So sometimes tuna fail kuachieve mambo kwa sababu hatuendi kama watu wenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wana wa Mungu sisi tuliookoka hatuishi kama watu wa mataifa, hatuenendi kama wao. Hata tukifanya mambo yetu sometimes mambo yetu tunatakiwa tufanye extraordinary, hata kama yaani tunafanya pamoja na
Dada, Mungu akubariki sana. Ongeza makofi kwa ajili ya dada.
Mbarikiwe.
Amina. Ongeza makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hizi nondo tulizo, jamani, naposema nondo, si nondo za kujengea nyumba.
Amen. Mwalimu, nataka niongezee kidogo hapa.
Ongezea.
Sababu za kutokufanikiwa kama ambavyo wamesema ziko nyingi. Naomba
Au sababu za kupatwa na mabaya.
za kupatwa na mabaya.
Au sababu za kukosa mazuri. Ni laana, chanzo ni laana.
Sio laana peke yake, lakini laana ni sehemu ya sababu ambazo zinaweza kumpelekea mtu asifanikiwe. Lakini nataka niongezee nyingine.
Amina.
Inaweza kuwa pia kama nilivyosema kutokutii, lakini nataka niongezee mbili ambazo hajasema. Nataka nizungumzie habari ya majaribu. Jaribu linaweza kumtokea mtu yeyote, hata mwenye haki. Biblia inaonyesha kwamba hata Paulo ilifika wakati akawa anazungumza habari ya mwiba ambao Mungu aliweka katika maisha yake. Pamoja na kwamba alimtumia, lakini ilifika sehemu analalamika kwa habari ya mwiba, akitamani Mungu aondoe ile changamoto aliyokuwa nayo. Lakini alisema neema yangu ya kutosha. Na yeye baadaye akakubaliana na kwamba ya hili jambo ni sahihi, nilipate ili nitengeneze vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini sababu nyingine ya kutokufikia, ukiachana na laana inasababisha mtu asifikie kwenye mazuri, ni tamaa. Biblia inasema mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo tamaa ikikujaribu ikakuingia ukaikubali, inakupoteza na hufikii mazuri. Mungu atubariki sana.
Amina. Hongera sana. Hongera mkono. Sasa nafasi iliyobakia, naomba baba malizie. Baba, karibu malizie pointi hii. Je, chanzo cha kukosa mabaya, chanzo cha kukosa mema, chanzo cha matatizo tunayoyapata, chanzo ni laana. Baba, malizia somo hilo na pointi hiyo, Mungu akubariki.
Asante. Ende pale madhabahuni. Nimeambiwa nizungumze chanzo cha laana na chanzo cha majaribu, lakini majaribu mmeshajibu. Majaribu sio laana. Nasema tena, majaribu sio laana. Majaribu sio laana. Majaribu ni vipimo. Kwa hiyo kila mtu lazima ajaribiwe au kila mtu lazima apimwe. Unapokuwa unaishi duniani, maana yake unapimwa. Kwa hiyo jaribu likija, hata likachukua jicho moja ukabaki na jicho lingine, hata jaribu likachukua mguu mmoja ukabaki na mguu mmoja, hata jaribu likachukua mkono mmoja ukabaki na mkono mmoja, bado ni jaribu, sio laana. Laana ni hii kama mlivyosema, na chanzo chake ni hiki 28 Kumbukumbu la Torati. Kuna baraka kama zaidi ya 20, lakini 28:15 kuendelea kuna baraka kuna laana zaidi ya 60. Kwa hiyo laana zimeonekana kuwa nyingi kuliko baraka. Laana ni nyingi kuliko baraka. Baraka Ni chache kwa sababu na watu ni wachache wanaobarikiwa, lakini imebadilika, itakiwa baraka ziwe nyingi, yaani watu wanaobarikiwa wawe wengi. Kwa hiyo watu wanaobarikiwa wanajipunguza wenyewe kwa kuacha mstari. Kwa mfano, wanaozaliwa wote duniani wamebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo mambo ya laana ni ya kutafuta wenyewe. Mfano, imeandikwa usi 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 usi, lakini baraka imeandikwa uta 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 utabarikiwa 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 mjini. Haya, soma 28 Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Tuzisome kwa sababu kuna watu wengine wanajua kuangalia simu tu, hawawezi kuangalia Biblia. Alafu mwisho kabisa tutaangalia laana inatokaje na ni nani anatoa laana. Mlishazungumza. Kwa hiyo namalizia.
Nasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, wadogo wa kondoo zako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kushindwa mbele yako.
12,
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ameiamuru baraka hii juu yako katika ghala zako, mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
13,
Bwana amekuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia.
14,
Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
15,
Bwana atakufanya uwe mwingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana atakayowapia baba zako kwamba atakupa.
16, Hapo ni 4, 20 tayari.
Pia Bwana yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndio
Naye atakukopesha, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
21, 21, 21,
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini.
22, 22, 23, 24,
Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, usipokengeuka katika maneno niliyoamuru leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana.
Subiri sasa, subiri. Tunapoanza 15, subiri tutahesabu. Tuanze 15 sasa. Kumbukumbu la Torati 28:15. Haya, tuanze 15.
Nasema, lakini itakuwa usipotaka kuyasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana.
usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
Laana tuziangalie. Laana ya kwanza.
Utalaaniwa mjini,
1,
utalaaniwa na mashambani.
2,
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
3,
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
4, 5, 6, 7,
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
8, 9,
Bwana atakuletea laana na mashaka
10,
na kukemewa katika yote atakayokutia mkononi mwako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwako. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
11,
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa kukonga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
19, 20,
Bwana ataifanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga itakayokujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
21, 22,
Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako.
23.
Utawatokea juu yako kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote duniani.
Asante sana, asante sana. Nimesema ni zaidi ya 20, maana yake zinafika 60 laana ambazo ni tofauti utakapokwenda kinyume na tofauti. Sasa tuangalie mwisho kabisa, tuhitimishe kwa Galatia 3:13. Lakini kabla ya Galatia 3:13, naomba tusome tu Hesabu 23:5 na 8, halafu Galatia 3:13. Tusome, tuangalie, tuondoe kabisa laana kwamba kwa mujibu wa maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia laana haitampata mwenye haki. Tumalize kwa kusema kwamba laana haitampata mwenye haki, na mtu akitaka kuepuka laana awe mwenye haki. Hesabu 23 mstari wa 5 na mstari wa 8.
Hesabu 23 mstari wa 5 nasema, Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. 8. Nimlaniaje yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimlanije? Nimlanije mtu ambaye yeye Mungu hakumlani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje mtu ambaye hakumshutumu Mungu hakumshutumu? Haya, twende sasa tuangalie kinachoondoa laana, chote kilichomaliza laana. Yaani mtu akiangikwa msalabani kwa ajili yetu, basi laana zimeondolewa. Haya, Galatia 3:13 hii inatufaa sisi sote. Kitubu tu laana umeondoka. Laana hayo. Wale wanaodanganya kwamba kuna laana kwa sijui babu zako sijui nani nani, hamna kitu cha namna hiyo. Tukija hapa msalabani kwa Yesu, laana zote zimeondoka. Soma.
Inasema Wagalatia 3 mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ndio. Ndio. Kristo alituondoa katika laana ya Torati. Torati ilikuwa ni sheria. Kwa hiyo ilitusumbua na ingetusumbua sana. Ukiiba ng'ombe moja utalipa ng'ombe watano.
Power off.
Ukiiba ukikamatwa katwa mkono. Sasa hapa nchi nzima ya Tanzania na hivi wengi ni wadokozi, basi watu wangekuwa na mkono mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa sheria za Torati wanazishika watu fulani fulani ambao sikuwataja hapo. Kwa hiyo naomba nisiwataje, lakini nchi yoyote ambayo inaongozwa na sheria za dini, hiyo nchi imepata shida. Nchi hii ya Tanzania haina dini, na ndiyo maana watu wanaabudu mpaka nyoka. Lakini kutokujua, kikubwa tu ni kumwabudu Mungu. Laana itatushika ikiwa tutakosa haki ya Mungu, lakini laana tutaiepuka ikiwa tutamshika Kristo Yesu. Mungu awabariki wote. Amina. Baba Mtakatifu mwenye nguvu, bariki wote waliosikia na waweka mikononi mwako katika jina lako takatifu, ukawasimamie wote.